Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Unajua mtu mzima kuitwa Haji Sunday Manara, ambaye huyu ni mtoto wa Manara ambaye baba yake bwana alikuwa akikipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hicho sicho ambacho tumekumulikia siku hii ya leo. Siku hii ya leo bwana tumekumulikia kuhusiana na Haji Sunday Manara kuweza kujibizana na kocha na refa ambaye alichezesha mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na Mamelodi Sundowns kule nchini Afrika ya Kusini. Na yote hiyo ni kwa sababu ya lile goli ambalo bado linaleta utata, huku wengine wakisema VAR imeshindwa kabisa kutafsiri jambo lile, lakini pia wengine wakisema kwamba lile lilikuwa ni goli dhahiri shahiri kabisa kwamba lile ilikuwa ni goli na hakuna matata kwenye hilo. Sasa kile ambacho nataka nikuleteni kuhusiana na mtu mzima kuitwa Haji Manara kuweza kujibizana na refa huyo na kumwambia kwamba hapana, lile lilikuwa ni goli. Sasa nisikuondolee uhondo wote, lakini nikukumbushe tu kwamba bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Sasa moja kwa moja ni kwamba kwa mara ya kwanza mwamuzi wa kati aliyechezesha mechi ya juzi kati ya Mamelodi Sundowns na Yanga, Beida Dahane, raia Mauritanian, amefunguka kwamba asilaumiwe kwa lolote lile kwenye sakata la goli la Aziz Ki kukataliwa, bali lawama zote ziwaendee waliokuwa wana control video assistance referee, yani VAR. Mwamuzi huyo ameeleza hayo wakati akichati Instagram na semaji la dunia Haji Sunday Manara. Mwamuzi Beida Dahane ameweka wazi kuwa wakati wa faulo ya Lomalisa Mutambala wanao control VAR walishindwa kutoa maamuzi, hivyo walihitaji msaada wake, ndio maana alienda kuwasaidia. Lakini kwenye goli la Aziz Ki, Azizi Funguo hakwenda kuthibitisha kwenye VAR kwa sababu haikuwa kazi ngumu kwa wanao control VAR kutoa maamuzi. Walimueleza mapema kuwa sio goli, hivyo kama kuna makosa yoyote walaumiwe wao. Mwamuzi Beida Dahane ambao kwenye Instagram anapatikana kama Dahane_23 amefunguka kuwa hawezi kuomba msamaha kwa Watanzania kwani hakuhusika katika maamuzi. Kama kuna kosa lolote amefanya, basi ataomba msamaha kwa Mungu. Mwamuzi Beida Dahane amesisitiza kwamba yeye ndiyo anatakiwa kuombwa msamaha, maana anashambuliwa sana kutokana na sakata hili, wakati wanaotakiwa kushambuliwa ni watu wa VAR, yani Video Assistance Referee, ambao wao ndio walimpa jibu la moja kwa moja kwamba hilo sio goli, wala usisumbuke kuweza kuumiza kichwa mtu wetu, hilo sio goli. Na hii yote imetokana na mtu mzima kuitwa Haji Sunday Manara kuweza kutibua mambo huko kunako mtandao wa kijamii wa Instagram. Kama unavyojua yule bwana hana jambo dogo, kwa hiyo akaona aweze kuliamsha dude mapema kabisa kuhusiana na jambo hilo, ya kwamba kwa nini wanawaonea na kwa nini wameamua kufanya hivyo, na yeye ndo mwamuzi alitakiwa kuweza kuhakikisha jambo hilo linakuwa clear. Lakini Dahane yeye akasema asilaumiwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu yeye kuna namna ambavyo alikuwa anaona jambo halijakaa poa, kwa hiyo akahitaji msaada wa video assistance referee, na alipopewa majibu ni kwamba lile sio goli. Ndio maana akasema asilaumiwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu yeye hana makosa kwenye jambo hilo, na yeye hakutoa maamuzi ya moja kwa moja, bali video assistance referee wao ndio walimwambia kwamba lile sio goli. Angefanya nini zaidi ya kuweza kukubali, kwa sababu alihitaji msaada kutoka kwa video assistance referee, na wao wakasema kwamba sio goli. Kwa hiyo amesema kwamba kama ni msamaha basi anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu na si wa Tanzania, kwa sababu kazi yake yeye alifanya vizuri, na video assistance referee Basi wao ndio wali kama ni shughuli wao waliharibu wao, lakini si yeye refa Dahane kwa mujibu wa maelezo yake. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia jambo hilo. Sasa ili usione kosa kuhusiana na mambo mengine mengi kuhusiana na jambo hili la Yanga ama masuala mengine ya kimichezo, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kila taarifa ambazo zinahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo ninazikusanya na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Bonyeza maneno hayo ili twende sawa, twende pamoja kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka duniani kote. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.